Pines Street. Lakini leo katika mazoezi yangu ambayo ya kutembea nimeweza kukutana na kijana mmoja anachunga mbuzi. Yule kijana bwana amesema alikotoka aliletwa mjini hapa na shangazi yake. Katika maisha bwana, usiogope kwa kila jambo. Anza na kile kitu kidogo kama nilichosema, anza nacho na kinaweza kikawa kikubwa. Kila mtu ana vision katika maisha, ili aweze ana vision ya kufanikiwa katika maisha yake. Leo niko na brother hapa, nataka niongee naye. Nimemkuta hapa anachunga mbuzi katika mazoezi yangu ya kukimbia, nikakutana naye anachunga mbuzi. Naona mbuzi wapo kibao. Bwana, hawa mbuzi ni wako. Kwanza ni nani? Unaitwa nani?
Naitwa Ima.
Unaitwa Ima.
Ndio.
Okay. Ni mtu wa hapa Dar es Salaam au unatokea mkoani?
Kwa mkoani.
Yeah.
Ndio.
Na naona una mbuzi hapa unawachunga, wako mbuzi kibao hapa.
Ndio.
Hawa mbuzi ni wa kwako au umeajiriwa?
Nimeajiriwa.
Au umeajiriwa?
Ndio.
Yeah, ulivyokuwa unatoka mkoani, ulitoka ukija mjini ukiwa na dhumuni la kuja kuchunga mbuzi au ulikuwa na malengo mengine?
Kwa hiyo kuchunga mbuzi.
Ulikuwa na kuchunga mbuzi. Ilikuwaje safari yako kutoka mkoani mpaka ukaja?
Nifika tu salama tu. Ndio.
Ni kwamba ndugu alienda kukutafutia kazi au mwenyewe uliamua kuja Dar es Salaam ili kupata kazi?
Ndugu ndio shangazi yangu ndio aliamua kunitafutia kazi ndio nikaja.
Okay. Baada ya kuletwa na shangazi yake akaamua kujiingiza katika biashara akaletwa na shangazi yake ili afanye kazi ya kuchunga mbuzi. Kwa hiyo ninachotaka kukuambia ni kwamba usichague jambo lolote unalotaka kufanya katika maisha ya sasa. Ndugu zako wanaweza kukutafutia kitu alafu ukachagua ukasema labda hii kitu hakikufai, lakini nataka nikuambie kwamba kitu unachotaka kufanya kinawezekana tu ukafanya. Kwa hiyo katika mazoezi yetu, hebu tumsikilize huyu kijana alivyozungumza haya masuala kwamba yeye ameletwa na ndugu zake kwa ajili ya kuchunga mbuzi hapa mjini. Kama ninavyokuambia kila siku, usichague kazi. Kazi ni jambo muhimu sana katika maisha tunayofanya. Niko maeneo ya Pines Street huku Tegeta, maeneo ya Wazo. Mungu akubariki sana na msikilize huyu kijana. Changamoto gani ambazo wewe unazipata katika kazi yako hii ya kuchunga mbuzi?
Ngumu tu lakini ni kupambana.
Umuhimu wake ni upi? Kuna watu ambao wanakutazama sasa hivi wanasema labda kazi ya kuchunga mbuzi Yesu unaweka sehemu moja tu unakula au unapumzika unakula upepo.
Ndio.
Changamoto unazipata ni mbuzi labda anaweza akapotea au akala mifugo ya watu, mazao ya watu au
Lakini kuna wanakamata ndio hivyo wanakata mshahara. Kwa hiyo ndio wanataka wewe makini nao, unataka unaangalie.
Okay.
Ndio.
Na unajuaje hawa kwamba hapa naona mbuzi ni wengi wengi sana?
Ambo
Unajuaje kwamba idadi unavyoichunga utakapoirudisha jioni itakuwa imekamilika ni ile idadi?
najua tu kama vizuri naziangalia nisharudi nyumbani nazihesabu.
Okay.
Ndio.
Kama nilivyosema leo tutakuwa na mazoezi ya kutembea. Mazoezi ya kutembea. Huku niko Kisanga, bado niko katika maeneo ya Kisanga, na kama nilivyosema katika jambo lolote usiogope kuanza. Anza na kile kidogo ambacho ulicho nacho na Mungu atakubariki na utapata kitu kikubwa. Kuna kijana ambaye namuona hapa anachunga mbuzi, lakini ninaamini ana future yake na malengo yake kwamba atafanikiwa tu, ipo siku atafanikiwa. Katika mbuzi hizi anazochunga anaamini kila siku atafanikiwa. Kwa katika kila jambo usikate tamaa. Fanya kile ambacho unaona kwamba kinawezekana kwako na una uwezo nacho. Na kila jambo unalofanya jaribu kulifurahia. Usichukie jambo lolote unalofanya katika maisha yako. Fanya kwa sababu unapofanya ndipo unapofanikiwa. Jaribu hicho ulicho nacho, anza nacho kidogo, nenda nacho, nenda nacho, utakuja kuwa na kitu kikubwa sana. RumaFrica tukuanzia hivyo, tulianza na kitu kidogo kidogo, lakini leo Mungu ametubariki, tumeweza kujenga, tumeweza kununua mashamba na tunaendelea kufanya kazi ya Mungu na pia tunaendelea kufanya kazi ya kujenga jamii. Leo niko maeneo ya Kisanga, kama unavyoona kule kunaitwa Kisanga. Kwa Mungu akubariki sana, naendelea kufuatilia RumaFrica. Ngoja niongee na huyu kijana na tuzungumzie maneno machache kuhusiana na kile anachokifanya. Kwa hiyo hii ndio kazi ambayo naifanya.
Ndio.
Kuswaga kama hapo nimeona mwaswaga mbuzi wote waje sehemu moja. Lakini kitu kingine ambacho nakiangalia ni nini katika kazi yako hii? Ni kwamba mazingira kwanza unatafuta yenye majani makubwa ili aweze kupata chakula au unafanyaje?
Naweza kuwatafutia tu sehemu ya majani gani ili waweze kula. Ndio.
Okay.
I see. Na vipi kipato unachokipata unaona kinaridhisha au ni kutafuta? Sogea karibu na hapa ili tuzungumze.
Ni kutafuta tu hivyo hivyo.
Yeah, ni kutafuta. Unawaambiaje vijana ambao wako majumbani hawana kazi, wengine wako sehemu fulani wanavuta bangi, wengine wako sehemu fulani ambazo hazipendezi? Wewe unawaambiaje kama kijana? Wewe unawaambiaje jamaa ambao
Mimi wakati tunaambia ambapo wapo majamaa hapo maskani huko. Naambia njoo tu kuna kazi tu kibao tu, mishe nyingi ndio tutakuja tu. Ndio. Ila niko naendelea kuvuta mabangi yao hayo. Yes.
Okay. Na mbali na kuchunga, wewe una kipaji gani kingine?
Kipaji kingine yani.
Mtu anaweza akakiona kipaji chako akavutia akasema, ah, huyu jamaa ana kipaji huku. Tunamwona Diamond naye alikuwa mtu wa mtaani tu, lakini alionyesha kipaji chake, sasa hivi ndio anayetutesa mjini hapa.
Kipaji nini za kuchekesha chekesha nini? Ndio.
Hebu fanya mtu acheke sasa hivi. Fanya comedy yoyote ambayo itamfanya mtu acheke sasa hivi. Sogea karibu na mbuzi hapa.